Acha leo nikupatie siri za utajiri zilizomo kwenye Biblia. Ili uwe tajiri, ipo siri nyuma yake ya utajiri. Waulizia hao matajiri wakubwa unaowafahamu. Wengine hawezi tu kukupa siri zao, ila wengine hutoa kafara, wengine hulala kwenye makaburi. Lakini sisi pia tumepewa siri, ziko kwenye neno la Mungu, ambapo ukizifuata moja baada ya nyingine lazima utatajirika sana. Vyanzo vya utajiri ni viwili tu: uamue kumwabudu shetani, maana hata Yesu aliambiwa ukinisujudia kidogo nitakupa milki ya ulimwengu huu, au uamue kujikomiti kwa Mungu aliye hai, na Mungu ndo atasababisha utajiri kwako. Sasa shida inakuja, kuna watu wengi wako vuguvugu, yani wako katikati. Hawa ni watu ambao hujipatia fedha kwa ajili ya kukimu tu mahitaji madogo madogo. Siri ya kwanza, mfanye Mungu kuwa chanzo chako cha utajiri. Kumbukumbu la Torati 8:18, Biblia inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye ana uwezo wa kumpa mtu nguvu ya kupata utajiri. Kwa lugha rahisi ni kwamba ukifanya ya Mungu, Mungu atafanya ya kwako. Kumpa Mungu nafasi ya kwanza ni kutengeneza uaminifu na ukaribu na Mungu, mahudhurio yako ya ibada, maombi, kumtolea Mungu sadaka zako. Na hapa watu wengi sana huwa wanashindwa, kwa sababu unakuta mtu amepata kazi fulani au ajira fulani, kwa anaanza kwa mihemko, unakuta anatoa zaka wiki ya kwanza, mwezi wa pili anaacha, anagaili. Hivyo hauwezi ukasababisha utajiri kwako. Ndo maana matatizo yanakuwa hayaishi kwako. Lakini wenzio ambao wanaijua hii elimu na wanajua hii siri, hata wale wanaoabudu miungu hawawezi kufanya jambo lolote isipokuwa wameishirikisha miungu yao. Kwa hiyo kama ameambiwa baada ya mwezi mmoja aende akaoge makaburini, atafanya hivyo. Ameambiwa mwezi mmoja anatakiwa achinje watu wale, atafanya hivyo. Kwa hiyo anatanguliza Mungu wake mbele. Na wewe mwenyewe ukijua kumtanguliza Mungu wako vizuri, ninakuhakikishia hiyo ndio siri pekee ambayo Mungu itamfanya asababishe kuachilia nguvu ya utajiri ndani yako. Sasa watu wengi sana hilo hawalijui. Hauwezi ukafanikiwa kwa nguvu zako mwenyewe. Hauwezi ukafanikiwa kwa sababu una vyeti. Hauwezi ukafanikiwa kwa sababu una mtaji mkubwa. Mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Ukimpatia Mungu nafasi ya kwanza, utamfanya Mungu akupatie nguvu ya utajiri. Unaweza ukaweka mtaji mkubwa lakini usione faida. Ila ukiwa na nguvu ya utajiri, hata uende uweke mafichoni, Mungu ataithibitisha hiyo nguvu ikuletea utajiri. Ili uwe tajiri na uamue umtumikie shetani mazima au umtumikie Mungu mazima. Usikae kama mtu asiyeeleweka, hapo huwezi kuwa tajiri. Amua leo kumpatia Mungu nafasi ya kwanza na awe chanzo cha utajiri wako. Kama bado uko na tumaini, tamka kwa kinywa chako, sema mimi ni tajiri. Rudia tena, sema mimi ni tajiri. Siri ya pili, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Watu wengi sana huwa wanafilisika kwa sababu ya kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Mhubiri yeye anatuambia kwenye ile sura ya 11 mstari wa 2, anasema ugawie sehemu 7 watu, hata wanane pia, maana hujui baa gani litakalotokea juu ya nchi. Mhubiri anatuonyesha kwamba kuna majira huwa yanakuja yanabadilika. Let's say unauza mihogo, ufahamu kwamba kuna miezi inayokuja mihogo inakuwa na maji, kwa biashara yako ya mihogo itaisha. Ufahamu kwamba ulipoajiliwa kibarua, kuna siku mwajili wako anaweza akakutoa kwenye hiyo nafasi. Lazima uwe na kitu kingine ambacho unastahili kukifanya kwa upande wa pili. Na hili unisikilize kwa makini sana. Mtu mwenye chanzo kimoja kinachomuingizia kipato huwa ni rahisi sana kuteteleka, kwa sababu adui akipiga pale amemaliza kila kitu. Ila matajiri unaowajua wewe, let's say tuseme labda Bakhresa. Angalia Bakhresa alipoona wamama wengi sana wanapenda kupikiwa, Bakhresa akaleta maandazi. Akaona wamama wengi hawataki kukanda unga na kusigina sigina, akawatengenezea kabisa chapati. Unachukua tu chapati unaweka kwenye mafuta, inakuwa chapati. Ameona kwamba wamama ni wavivu kukuna nazi, ametengeneza nazi za pakti, na mama ananunua. Na nakuhakikishia kama hautaichukua point hii na ukasema hii ni yangu, itaniletea utajiri, Bakhresa utamuona kama sio leo basi hata kesho, hata kesho kutwa ataleta na mihogo, itakuwa mihogo ya Bakhresa. Kwa sababu tajiri ili aendelee kumaintain utajiri wake lazima awe na vyanzo mbalimbali. Angalia hata taarifa inapokuja kwa Ayubu, utasikia ng'ombe walikuwa hapa wamefanywa hichi, ngamia walikuwa hapa wamefanywa hichi. Vyanzo tofauti tofauti. Ukiwa unafanya kazi umeajiliwa serikalini, usiwekeze akili yako yote hapo. Endelea kufanya hiyo kazi hapo, lakini chukua pesa nyingine, Ile pesa nyingine wekeza hata kamradi tofauti na hivyo. Sio mbaya ukiwa serikalini alafu ukawa pia na mradi hata wa ice cream. Sio mbaya ukiwa serikalini ukawa pia umewekeza mashamba ya kulima. Shida inakuja unataka ustaafu, ukipata hela za kustafu ndio ukafanye. Hiyo itakufelisha. Kuwa na vyanzo tofauti tofauti inachochea na kuongeza kipato chako. Ndio maana Biblia inasema hata nchi ijapobadilika, mtu huyo akiwa amegawanya mara 7 hata mara 8, bado yale maafa hayatampata. Natamani mtu anayenisikia aanze kuelewa kwamba sistahili kufanya kazi moja. Mahali ambapo upo, jiulize ni fursa gani ambayo inapatikana nyingine. Unafanya biashara ya mama ntilie, unajua kabisa hapa watu wamekula wameshiba, alafu baadaye wanaondoka, wanaanza kutafuta maji ya kunywa. Kichwani mwako sema, leo hii acha nitafute chupa, weka maji ya kisima yasiyokuwa na chumvi, yapoze kwa hali ya kawaida kabisa kwenye kafriji, alafu njoo waambie wale watu, jamani, tuko na maji pia ya shilingi 250. Yule mtu kweli akishamaliza kula chakula atachukua yale maji atakunywa, naye atajihisi yuko hotelini. Siku nyingine yule mtu atapita pale, sio kununua chakula, atapita pale ili anunue maji kwa sababu anasikia kiu. Mahali ambapo unafanya kazi yako, biashara yako, usitulize ubongo, ushirikishe kwamba ni jambo gani la pili nje ya hichi ninachokifanya ambalo linaweza likaleta pia matokeo mazuri kwa ajili ya uchumi wangu. Kama uko na tajiri ambaye amefanikiwa kuwa tajiri na anafanya kitu kimoja, niambie hapo. Utakuta tajiri hata kama anachimba madini, ila ana apartment zake, ana lodge zake, anakodisha. Ndivyo mtazamo wa kitajiri unavyokuwa. Na hii siri iko kwenye Biblia. Lazima ujue kugawanyisha vyanzo vya upatikanaji wa fedha zako. Kabla sijaelezea siri ya tatu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kuniona, basi usogeze mkono wako mpaka kwenye sehemu ya kusubscribe, bonyeza hapo, bonyeza pia na kikengele ili uwe wa kwanza kujifunza mafundisho mbalimbali ya Mungu. Siri ya tatu ya utajiri, lazima uwe na uvumilivu. Shida ya watu wengi sana, wanataka wakipanda mbegu leo wavune kesho. Kuna mbegu zingine ni za miogo, lazima zianze na mizizi, alafu ile mizizi ndio itakuja kukua na baadaye itatoa muhogo. Usitafute utajiri kwa mihemko, kwa kushindana na watu. Mithali anasema hivi 13:11, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishwa. Unaenda kufanya biashara leo, ukiona haina wateja unaacha, unaenda kufanya kitu kingine, unagusa pale unaacha. Lazima ujue kwamba ili ufike kwenye level ya utajiri kuna kuvumilia mengi hapa chini. Umeajiliwa kazini, bosi wako unashajua kabisa ana manyanyaso, ana kauli mbaya. Uwe kinachokupa nguvu ni kuwa na uvumilivu. Unasema kabisa moyoni mwako, kweli nitafanya hii kazi kwa kuvumilia, japo ninayasikia mengi. Lakini hapo akilini mwako unakuwa unajua kabisa mwaka huu nitafanya kazi hapa, lakini pesa yote nitakayoipata nitaenda kuwekeza juu ya jambo fulani. Unafanya vitu kwa malengo, unavumilia. Lakini ukileta kiburi unasema mimi ni Mnyakyusa bwana wa Mbeya, sisi hatuendeshwagi, mimi ni Mhehe bwana. Hiyo utapoteza nafasi na hatua zako za kufikia utajiri. Lazima uvumilie. Uvumilivu ndio kitu pekee kinakupeleka mahali unatakiwa ufikie utajiri. Waulize watu wote walio matajiri, wakikupatia shuhuda zao. Wengine walilala chini kwenye maboksi, wengine walianza biashara zao zikawa ngumu sana mpaka wakaingia kwenye mikopo, wakadaiwa, wakadhalilishwa, wengine walifukuzwa mpaka kwenye nyumba za kupanga. Lakini walivumilia kile kitu ambacho walikuwa wakikifanya, wakakipigania. Muulize mchimba madini ambaye leo unamsikia amepata bilioni 3, bilioni 4. Muulize kwenye madini amekaa kwa muda gani. Mtu anaweza kuambia nimefanya kazi ya madini miaka 20 na hakuwahi kupata, anapata tu chakula kidogo kidogo, lakini amevumilia. Akija kupata bilioni hizo, wewe unajua ni rahisi, na wewe unaenda kuchimba wiki moja ya pili unasema sioni chochote. Lazima uishike hii siri ya kuvumilia. Uvumilivu ni tunu kabisa ambayo inaweza ikasababisha mtu kufika kwenye level ya utajiri. Unachokifanya usikikatie tamaa. Amini katika kile ambacho unakifanya. Hata kama leo ni kigumu, hata kama leo hakina faida, kipambanie. Uvumilivu ndio unaoleta matokeo ya utajiri. Usipoteze mwelekeo wako wa utajiri kwa sababu ya kupungukiwa uvumilivu. Siri ya nne, lazima uwe na tathmini ya mambo. Ukisoma kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Hesabu. Mtu yeyote ambaye anatarajia kuwa tajiri alafu akawa hana mahesabu, hamna tajiri hapo. Mungu ameweka utaratibu wa kitabu cha Hesabu. Kwa nini usiwe na mahesabu? Tathmini mambo yako. Lazima ujiwekee hesabu kamili ya mzunguko wa kile ambacho unajishughulisha nacho. Maana kuna kitu kinaitwa msingi, kuna faida na kuna hasara. Kama unaweza kutumia Matumizi makubwa kuliko kipato unachoingiza, hauwezi kutajirika. Umeajiri watu, lazima ujue jinsi ya kuwalipa, uwe na mahesabu kamili, na katika hayo malipo kuwe na balance ya kwako, ili uweze kuendelezesha kile ambacho umekianzisha. Kutathmini mambo ni jambo zuri sana. Unapotathmini, tathmini faida, tathmini hasara, alafu jiwekee na msingi wako. Shida watu wengi wakishapata faida hawataki kukaa chini na kuanza kuhesabu kipi kifanyike chenye faida. Wao huingia kwenye matumizi, wanaenda kuspend, kesho tena wanaenda kupambana. Hivyo utakuwa unapiga mark time pale pale, hauwezi kwenda mahala popote. Kutathmini maana yake umepata faida, uwe unakumbuka kwamba kesho unaweza ukapata hasara, alafu ile faida ikaja ikafidia lile pengo la siku ya hasara. Lazima ujue hilo. Nikurahisishie mambo ya kwamba ukifanya chochote bila kuwa na daftari, mali yako itapotea bila wewe kujua. Lazima uwe na daftari ambalo kazi yake ni kunukuu mambo ya kupayo faida na hasara, ili uweze kuyachakata vizuri na kufika kwenye kiwango kikubwa sana. Kama uko na ofisi yako, ni kweli umejiajiri mwenyewe, unajisimamia mwenyewe, hauna bosi wa kukuuliza. Ila kama ndani ya hiyo ofisi hakuna daftari linalonukuu yanayoingia na kutoka, hauwezi ukapiga hatua. Jiwekee huo utaratibu leo, alafu utaona mabadiliko na utaona hatua mpya ya kuendea utajiri. Siri ya mwisho sasa, ya tano, hii watu wengi sana huwa wanaikimbia, ni siri ya kutoa. Tusiende kwanza kwenye utoaji wa kibiblia, tuangalie tu utoaji wa mwilini. Tuchukulie mfano, baba labda ndio anayetoa fedha kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini baba huyu akawa hana kazi ya kueleweka. Huwezi ukashangaa kwa hali yoyote ile, huyu baba atapambana na atapata fedha na familia itakula, na anaweza kafanya hivyo hata kwa mwaka, miaka miwili, hana kazi ya kueleweka, ila watakula, hata kama itakuwa ni kwa kuchelewa, ila watakula. Kwa sababu gani? Mtu yeyote mwenye uwezo wa kutoa, Mungu huwa anamfungulia milango kwa ajili ya watu ambao wako nyuma yake. Haujanielewa? Acha niende kwenye maandiko sasa. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 11:24-25, Biblia inasema kuna atawanyaye lakini huongeza zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. 25 anasema nafsi ya mtu mkarimu atawandishwa, anyweshwaye atanyweshwa na yeye mwenyewe. Unaona hapa, kumbe mtu ambaye anaweza kutoa, huyu mtu huwa anakuja kuongezwa na kubarikiwa. Kutoa kunafungua milango na baraka. Ndio maana Mungu alishasema mikono inayotoa, yaani mkono unaotoa umebarikiwa. Kwenye kutoa, na ukitoa sehemu ambayo ni sahihi, lazima Mungu anafungua milango kwa ajili yako. Waulize hao matajiri kwa nini wanaenda kusaidia yatima. Waulize hao matajiri kwa nini wanajenga misikiti. Waulize hao matajiri kwa nini wanajenga makanisa, kwa sababu waligundua siri ya kutoa pia ndio sababisho la utajiri kwenye maisha yao. Wewe zunguka kote, ukikuta tajiri sio mtoaji, huyo sio tajiri, huyo ana pesa tu kwa ajili ya kukimu maisha yake. Ila mtu akishakuwa tajiri, akifikia level ya utajiri, anajisikia kutoa, anajisikia kufanya zaidi. Jifunze kutoa. Unapokuwa unatoa, unasababisha kuchokonoa zile baraka za mbali zianze kufunguka kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu mtu yeyote anayetoa huongezewa. Tamani maongezeko kwa njia ya kutoa. Wewe ng'ang'ana na vitu vyako, vizuilie vyote, kaa navyo vyote, tabakiaga na maisha yale yale. Ila jaribu kuangalia wenzio wanatoa, wanachinja ng'ombe 100, wanagawa wenzio wale, wanapika na chakula, watu wanakula, wananufaika na nini? Umewahi kujiuliza wakishafanya hayo wananufaika na nini? Ni sifa wanataka? No, sio sifa. Wale watu wakifanya vile huwa kuna milango inafunguka, inarudisha vile ambavyo wametoa. Lazima nao ujue jinsi ya kutoa. Mwaka mzima umekaa hakuna ulichotoa, ndio maana maisha yako yameng'ang'ana hapo hapo. Kuna muda mwingine jisikie kutoa. Unavyotoa zaidi, akili yako inapevuka, milango yako ya kuingiza utajiri kwako inaongezeka na inafunguka. Na kama bado naongea haya, moyo wako bado mgumu pia kutoa, utaishi na maisha hayo hayo. Ila mtu ambaye anaamini hata kama leo hana chochote, ila anaamini ni tajiri, nisaidie kuandika comment yako hapo chini kwa herufi kubwa, andika mimi ni tajiri, na mimi natamka malango yako ya utajiri yawe wazi kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu. Kama unahitaji kuwa tajiri na bado hujaelewa hizi siri, basi unaweza ukanitafuta nikakusaidia. Napenda wote mnaonisikia, Mungu awapeleke viwango vikubwa zaidi vya utajiri. Amen.